Shalom, shalom, shalom. God answers prayer. Mwana wa Mungu, najua saa hii upo katika majukumu yako na wengine katika mataifa mengine. Saa hii inawezekana ndio mnaamka. Natamani uelewe kitu kimoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Itunze imani yako. Itunze imani yako. Raba koshianda. Itunze imani yako. Itunze imani yako. Ni kazi ya adui kuhakikisha ya kwamba imani zetu zinaondoka. Vita kubwa ya adui ni kukuondoa kwenye imani yako. Ndio maana Yesu akasema, mwana wa Adamu akija, je, ataikuta imani duniani? It is a work of the devil kukuondoa kwenye imani. Naomba uelewe kitu kimoja katika jina la Yesu. Mungu anamwambia Yesu Kristo, anamwambia Petro, njoo. Kwa nini Yesu alipata ujasiri wa kumwambia Petro njoo? Kwa sababu Yesu alijua kwamba Petro anaelewa anachokisema. Petro alijenga imani ndani ya moyo wake ya kwamba Yesu akisema kitu, ukifanya kinatokea. Petro alijenga imani. Naomba sikiliza kwa makini sana neno hata neno. Petro alijenga imani ya kwamba Yesu akisema nikifanya kinatokea. Utaona katika harusi ya Kana, Bible inasema wanafunzi wake walikuwepo wakati Yesu anawaambia wale watu, chukueni maji wekeni kwenye mabarasi. Walipoweka, divai nzuri ikatokea. Nini maana yake? Wanafunzi wakaona, wakamtukuza Mungu. Ila Petro aliweka kile kitu ndani ya moyo wake ya kwamba Yesu akisema kitu ukifanya kinatokea. Kwa sababu Petro alilifaa wakati ambapo akiwa amevua samaki usiku kucha amekosa. Yesu alikuja wakati wa mchana akamwambia Petro, peleka nyavu mpaka kilindini. Petro aliposikia maneno ya Yesu, alipofanya muujiza mkubwa ukatokea. Petro alishika akilini mwake ya kwamba kumbe Yesu akisema ukifanya inatokea. Haleluya. Petro alikuwa anamuona Yesu akiwaambia watu, nenda kanawe katika birika la Siloamu. Akinawa muujiza unatokea. Petro alimjua Yesu ya kwamba akisema ukifanya inatokea. I'm telling you, Yesu alivyo, akisema ukifanya inatokea. Nenda kwenye Bible yako, tazama wapi Yesu amefanya. Ukifanya Yesu alichosema, hata neno dogo Yesu amesema ombeni nanyi mtapewa. Ukiomba utapokea kwa jina la Yesu. Ukiomba utapokea kwa jina la Yesu. Yesu amesema ombeni lolote kwa jina langu, Baba atawapa. Ukiomba kwa imani ya kwamba Yesu, ukifanya ambacho Yesu amesema itatokea. Ukifanya itatokea kwa jina la Yesu. Lakini changamoto ni moja. Devil kazi yake ni kutuondoa kwenye imani. Petro anaambiwa na Yesu, njoo. Petro anaanza kwenda, anatembea juu ya maji. Kwa nini? Aliamini ya kwamba Yesu akisema ukifanya inatokea. Alitembea, alitembea. Ila Bible inasema ya kwamba Petro alipoona upepo, alipoona mawimbi, akaogopa. Alipoogopa akaanza kuzama. Ndipo Bible inasema ya kwamba Yesu akamwambia Petro, kwa nini uliona shaka? Kwa nini uliona shaka? Kwa maana nyingine Yesu anamwambia Petro, Petro umeharibu kila kitu. Petro umeharibu kila kitu. Kwa nini umeanza kuangalia mawimbi? Kwa nini umeacha kuangalia neno langu? Ni mara nyingi sana tunapoomba tunaamini ya kwamba tukifanya Yesu alichosema tunapata. Tunaingia kuomba tunaamini kwamba tukiomba tunapokea. Umeomba sio kama hujapokea. Yesu anasema hivi katika Marko 11 mstari wa 24 ya kwamba unapoomba amini unayapokea. The moment ulipokuwa unaomba ulikuwa unapokea. The moment ulipoomba ulipokea. Lakini Bible inasema imetokea katika ulimwengu wa roho. I'm telling you ya kwamba tutembei kwa kuona. Ni kazi ya devil. Ulipoamini imeanza kutokea. Shetani anakuletea ugumu katika jambo hilo. Yesu anasema katika Mathayo sura ya 13 ya kwamba mtu huyu akijaribiwa katika neno hilo, shetani anaanza kukujaribu katika neno hilo hilo uliloamini ya kwamba nikiomba nitapokea. Anakujaribu kwenye hilo neno. Unaanza kuzama, unaanza kuzama. The moment unapoanza kuzama, the moment ambao umempa adui nafasi. The moment ambao umempa adui nini? Nafasi. Adui anapata nafasi.
Adui anapata nafasi. Nini kinatokea? Unashangaa mambo uliyoyaomba hayatokei. Unaanza kufikiri kwamba nimeomba hayajatokea. Kumbe ni wewe mwenyewe ndo ambaye uliona shaka. Ulipoona shaka uliharibu kila kitu, na ulipoharibu kila kitu ndio maana umeona haijatokea. Nini matokeo? Linda imani yako. Devil anapoinua vikwazo, mwambie devil, nimekugundua na kujua wewe ni nani. Ninakataa, sitoenda kwenye vikwazo vyako. Ninaamini nilichoomba Bwana amefanya. Ukitembea kwa imani hiyo, nikwambie katika jina la Yesu utaona vitu vikubwa sana vikitokea kwenye maisha yako. Leo hii tembea na imani hiyo na utamwona Bwana. Amen.